Okay, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii nyingine njema. Na ujumbe wangu wa leo nataka kuongelea kwa habari ya Sabato. Kwa habari ya Sabato, na nimekuwa namsikia Mwalimu Ndacha akifundisha au Mchungaji Ndacha akifundisha na kuelezea mambo yanayohusiana na Sabato na Ukristo. Kwa hiyo nina hoja kama tatu hivi kwa Mwalimu Ndacha na walimu wengine wakina Daniel Mwakemwa na wengine ambao ni wachambuzi wa maandiko. Kwa habari ya Sabato nataka niseme hivi. Mimi naitwa Askofu Mushi, niko Tabata Segerea. Nilitaka nikuletee ujumbe huu kwamba kwanza, jambo la kwanza la kuelewa, Wasabato sio Wakristo. Wasabato sio Wakristo kwa sababu Sabato imetajwa katika Biblia kabla ya kuanza kwa Ukristo duniani. Sabato ilikuwepo. Sabato ilikuwepo kabla ya Ukristo. Kwa hiyo jambo la kwanza Ndacha anatakiwa ajue, atenganishe Wakristo na Wasabato. Na ni bahati mbaya kwa maandiko yote niliyosoma katika Biblia hii, sijawahi kukuta kundi la watu wanaoitwa Wasabato. Hawapo. Wakristo wametajwa katika Biblia. Wakristo wametajwa katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 mpaka 29, Matendo ya Mitume 11:26, Petro wa kwanza 4:15 mpaka 16, Matendo ya Mitume 26:28 na maandiko mengine. Wakristo wametajwa katika Biblia, lakini hakuna neno Wasabato katika Biblia. Hakuna neno linaloitwa Wasabato, hawapo katika Biblia. Lakini Sabato ni sehemu ya maandiko ya Agano la Kale katika dini ya Wayahudi. Na Wasabato si kitu kizima hivi, ni sehemu tu ya maandiko ya Agano la Kale kwa dini ya Wayahudi, katika moja ya maagizo yao na Mungu katika agano lao, yani katika agano lao. Hilo narudia tena, katika agano lao waliokuwa wameagana na Mungu katika mlima wa Sinai, kulikuwepo na hilo neno la Sabato. Ndio mafundisho ya Waisraeli kuambiwa waitii Sabato. Waliipata hapo baada ya taifa hilo kutolewa katika nchi ya Misri. Pamoja na kwamba katika vitabu kama kitabu cha Mwanzo kimeandika kana kwamba siku ya Sabato ilikuwepo. Musa ndio aliandika vitabu vile vitano ambavyo vilihusiana na maagano wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona katika uandishi wake kitabu cha Mwanzo kuna maneno aliyoandika hayakutaja Sabato moja kwa moja, lakini ametaja Mungu alipumzika siku ya saba katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ninataka nisome mistari michache ya kutuonyesha mambo fulani kuhusiana na habari ya Sabato, kwamba hakuna maandiko yoyote yanayowalazimisha au kuamrisha watu waishike Sabato, na hasa katika Agano Jipya. Sabato haikuwa ni moja ya siku kubwa, au Sabato haikutajwa kama siku ya kuabudu hata katika Agano la Kale. Watu walikusanyika siku hiyo, ni kweli, wangeliweza kuabudu, ni kweli, lakini haikutajwa maalum kama ndio siku pekee ya kuabudu, na ya kwamba katika siku nyingine zote hazikuruhusiwa kuabudu. Hakuna maandiko yoyote anayethibitisha hilo kwamba Sabato au siku ya saba ndio siku pekee iliyokuwa imewekwa na Mungu kwa ajili ya watu kuabudu. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyaone katika maandiko. Kitabu cha Kutoka, taona kitabu cha Kutoka katika sura ya 20. Tuone Kutoka 20 mstari ule wa 8, maandiko yanatuambia nini? Biblia inasema, ikumbukeni siku ya Sabato ukaitakase, yani ukaitenge. Siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, yani akaitenga. Hasa hapa Biblia inazungumza ya kwamba Sabato ni siku ya mapumziko kama vile na Mungu alivyopumzika siku ya saba alipoumba. Swali ni hili, kama kweli Mungu alipumzika siku ya saba, je, ndio kusema alishika Sabato? Yeye Mungu mwenyewe alishika Sabato? Na kama Mungu alishika Sabato, kwa maana ya kwamba aliiweka akaishika yeye mwenyewe hiyo Sabato, swali, je, aliabudu? Mungu aliabudu hiyo siku ya Sabato? Yeye Mungu mwenyewe hiyo siku ilikuwa ni siku yake ya ibada? Maana maandiko anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari. Kwa hiyo aliumba kwa siku sita na ile siku ya saba akapumzika. Je, kwa maana hiyo Mungu aliabudu na yeye hiyo siku ya Sabato? Lakini maandiko anatuambia 23, Kutoka 23 ule mstari wa 12, siku sita utafanya kazi yako, siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako, yaani sababu ya kupumzika imeandikwa hapo. Siku sita utafanya kazi na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika, kisha mwana wa mjakazi wako na mgeni apate kupumzika. Yaangalia hayo. Kwa hiyo hapa ameandika kwamba ile siku ya saba ya kupumzika inafanya punda wako na ng'ombe wako nao wapumzike. Kwa maana hiyo na wao wanashika Sabato, lakini hatuambiwi kwamba wanaenda kuabudu mahali, hatuambiwi kwamba wanashika Sabato wataenda kusali mahali. Lakini ukiangalia katika sura ya 16 ya mstari wa 20, mstari wa 29 kuna andiko linalosema hivi. Tuangalie andiko hili. Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Chakula cha siku mbili. Kaeni, anasema anawapa siku hiyo ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake. Sasa swali ni hili basi, kama ingekuwa ndio hivyo, ndio siku ya Sabato, ndio siku ya kuabudu, basi watu waabudie nyumbani kwao. Maana maandiko ya Sabato yanasema kila mtu akae nyumbani kwake, asiondoke nyumbani kwake. Lakini leo watu wanaendesha magari kwenda kanisani siku ya Sabato. Watu wanatembea kilomita nyingi kutafuta makanisa siku ya Sabato. Watu wanabeba maji na vitu vingine siku ya Sabato. Kwa hiyo kwa maandiko haya yanaonyesha ya kwamba Sabato haikuwa imewekwa kwa ajili ya kuabudia, bali ilikuwa ni siku ya mapumziko. Inawezekana Waisraeli waliabudu siku hiyo kwa sababu walikuwa na nafasi, hawakuwa wanaenda kwenye shughuli zao, lakini Mungu hakuwaambia niabuduni mimi siku ya Sabato. Hakuna maandiko ya namna hiyo, hakuna maandiko ya namna hiyo, na yako maandiko mengi mengine ambayo tunaweza tukayasoma kutoka sura ya 31, kutoka sura ya 31 mstari wa 12. Kuna maandiko mengine mengi yanayozungumzia habari ya Sabato, lakini hoja yangu ni kwamba siku ya saba au siku ya Sabato, ni Jumamosi, haina tofauti na siku nyingine zote. Kwa Wakristo wanaweza wakaabudu siku yoyote ambao wanaweza wakakusanyika. Si lazima ibada ili ipokelewe na Mungu ifanyike Jumapili. Sio lazima ibada ipokelewe na Mungu. Kwa mfano, tuna ibada za katikati katika makanisa yetu. Swali ni hili: je, ibada za katikati hazipokelewi na Mungu kwa sababu labda pengine sio Jumapili au labda pengine sio siku ya Jumamosi? Hapana. 31 mstari wa 12 Biblia inasema, na ishara ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na kupumzika. Biblia inasema akastarehe na kupumzika.
Ile siku ya saba. Kwa hiyo imewekwa kuwa ishara. Anasema imewekwa kuwa ishara. Mstari wa 15 anasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa. Siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ile siku imewekwa kwa ajili ya kustarehe. Mbona Biblia imetaja wazi neno kupumzika, ikataja wazi neno kustarehe, lakini haikutaja neno kuabudu? Kwa nini maandiko hayakusema moja kwa moja siku sita utafanya kazi na siku ya saba utamwabudu Mungu? Kwa nini haikusema hivi? Ibada ni jambo la kila wakati katika maisha ya mwamini yoyote anayemwamini Mungu. Ibada ni jambo la kila wakati. Aufahamu ya kwamba tuna Jumamosi kwa mfano katika makazi yetu na katika maisha yetu haya tuna Jumamosi nyingi tu ambazo tunakutana nazo. Hebu nikuulize swali, Mwalimu Ndacha, unijibu. Jumamosi ina masaa zaidi ya 12 ya mchana? Jumamosi ina masaa zaidi ya 12 ya usiku? Jumamosi ina hali ya tofauti ya jua kuliko siku nyingine? Je, Jumamosi watu hawafi? Jumamosi hakuna ajali za magari, labda na ajali nyingine? Je, Jumamosi kama siku ilivyo ina tofauti gani na siku nyingine? Ina tofauti gani? Siku ya Jumamosi tunaamka asubuhi kama tunavyoamka na siku nyingine zote. Tunaishi maisha yetu yote kama siku nyingine zote. Kuna kuchwa kama siku nyingine zote. Kwa hiyo ukiniambia kwamba unaiabudu hiyo siku ya Jumamosi, unaabudu Mungu siku ya Jumamosi kana kwamba ni siku ambayo ina utofauti mkubwa sana na siku nyingine, jibu ni hapana. Hatuishi katika nyakati zile za Torati na sheria, bali tujue kwamba Wakristo wanafaa wamwabudu Mungu kila wakati katika maisha yao, kila wakati na kila mahali, kila wakati Roho wa Mungu anapokujilia na neema ya Mungu inapokujia, na kila wakati mnapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya kufanya ibada, mnaweza mkafanya ibada. Kwa hiyo ibada za Jumatano Mungu anazipokea katikati ya wiki. Ibada ya Ijumaa Mungu anaipokea. Ibada inayofanyika Jumatatu Mungu anapokea, ili mradi mnamwabudu Mungu kwa roho na kweli, maana Mungu anawatafuta watu watakayemwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kudhani ya kwamba kuna siku moja maalum peke yake iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya kuabudu, na ya kwamba kuabudu siku nje ya Sabato au nje ya siku ya Jumamosi ni dhambi, hakuna andiko kama hilo. Hakuna mahali popote ambako andiko linatuambia eti ukiabudu Jumatatu ni dhambi au ukiabudu siku fulani ni dhambi. Ni kweli wako hata wapagani wanaofanya matambiko siku za Jumamosi. Je, kwa sababu wapagani wafanya matambiko siku ya Jumamosi, kwa hiyo siku ya Jumamosi inakuwa haina, inakuwa ni siku ya shetani au siku ya wapagani? Hapana. Majuma yote na miezi yote na miaka yote imeumbwa na Mungu. Kwa hiyo sheria zile zilikuwa zinawalazimisha Waisraeli kupumzika, na sababu kubwa ni kwa sababu ya utumwa waliokuwa wametoka. Walikuwa wametoka utumwani, walikuwa wanafanya kazi pasipo na muda wa kupumzika katika maisha yao. Kwa Mungu aliwawekea vile ili wajifunze wawe na desturi ya kupumzika wao, lakini kuwapumzisha na watumwa wao na wanyama wao wanaowatumia pia. Lakini haikuwa na maana ya kwamba mtu yeyote anayeabudu mbali na Jumamosi amekatazwa na Biblia. Kwa hiyo Ndacha, nilitaka nikwambie hicho, maana nimekutafuta kwa muda mrefu katika mawasiliano yetu na kutafuta muda mrefu, hatuonani, hatukuweza kuwasiliana, labda sijui ni kwa sababu ya ubize, lakini tuna mambo mengi, si haya tu, tuna mambo mengi ya kuelewa. Lakini jambo la msingi ujue kabisa ya kwamba usabato au sabato si wa Kristo. Wakristo wamepewa amri. Yesu mwenyewe alitoa amri akasema, nawapa amri, pendaneni. Hakuna amri yoyote ya Yesu iliyowaambia Wakristo washike sabato, na hakuna mtume yoyote aliyetuambia tushike sabato. Hakuna fundisho lolote la mitume ambalo linawaambia washike sabato. Kwa nini walikusanyika mara kadhaa siku ya sabato? Ni kwa sababu injili ya kwanza kihistoria ilihubiriwa katika hekalu.
Na mahekalu yalikuwa yanaingia watu siku ya Sabato, maana ilikuwa ni dini ya Kiyahudi. Na wakatoka hapo wakatembea katika mataifa, wakakuta masinagogi, wakaingia katika masinagogi ya Wayahudi, walikutana siku ya Jumamosi, maana walikuwa na agano, walikuwa na siku hiyo ya Jumamosi kama desturi ya Wayahudi, ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Maandiko anasema kwamba akaingia katika sinagogi lao kama ilivyokuwa desturi, maana walikuwa nyuma ya hapo walikuwa na desturi ya kuingia katika masinagogi au katika mahekalu siku ya Sabato. Ilikuwa ndio mahali ambapo Paulo au Petro angeweza kukutana na watu au Yesu angeweza kukutana na watu, maana siku zile nyingine wako mashambani, wako kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba hiyo haimaanishi ya kwamba kama mimi ni mhubiri wa Injili nikatoka hapa nikaenda kwenye gulio ambalo linakutanika pale siku ya Jumatano kwenda kuhubiri Injili kwenye gulio lile, kwa sababu ya desturi ya watu kukutana pale, kwamba mimi ninaenda pale kwa sababu labda nimeamriwa au ndio siku peke yake. Hapana, wale walikuwa wanaifuata siku ya Wayahudi ambao walikuwa wanakutanika sehemu yenye watu. Haimaanishi ya kwamba waliamriwa ya kwamba wawe wanafanya hivyo, yani Kristo aliwaamrisha wawe wanafanya hivyo siku ya Sabato. Hawakufanya kwa sababu ilikuwa ni amri ya Kristo, bali walifanya kwa sababu ilikuwa ndio maeneo ambayo watu walikuwa wanakutanika kwa ajili ya mambo ya kufundishana Torati na mambo mengine ya kidini. Na haikuwa tu mambo ya Sabato, kwa maana walipumzika, kwa hiyo walipata muda wa kufundishana Torati, kufundisha watoto wao pamoja na kutimiza mambo mengine ya kidini. Kwa hiyo ni muhimu ya Mwalimu Ndacha ukaelewa hilo unapozungumzia habari ya Ukristo. Tumewekwa huru mbali na sheria, tunafaa tumwabudu Mungu usiku na mchana. Wao katika wakati ule walikuwa hawawezi kuabudia nyumbani kwao, walikuwa lazima waende hekaluni au waende mahali palipochaguliwa na Mungu ili waweze kumwabudu Bwana. Lakini mimi na wewe kama Wakristo tuna uwezo wa kumwabudu Mungu hata nyumbani, hata chini ya mti, mahali popote tulipo tunaweza tukamwabudu Mungu. Maana kanisa ni wewe na mimi, na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kanisa sio jengo, sio mahali fulani. Kwa hiyo nilitaka uelewe hiyo, na kama tukipata muda zaidi unaweza ukawa na mdahalo au jambo jingine la kuzungumza kwa habari ya mambo ya imani. Ana nilikusikia kwamba wewe si miongoni mwa wale wanaoamini utatu, nikashangaa kidogo, maana wasabato wote wanaamini utatu, wasabato wanaamini utatu. Sasa wewe kama hauamini utatu alafu bado wewe ni msabato, ilifaa uje kwenye imani yetu hii. Imani yetu ni aina ya Wapentekoste ambao hatuamini juu ya utatu. Umeona? Na kwa hilo mimi nimefurahishwa na wewe kwamba huamini utatu, na utatu ni imani ya kipagani. Lakini jambo jingine ambalo nilitaka nikurekebishe kidogo ni hiyo habari ya kuabudu siku ya Sabato au Jumapili, kwamba kuabudu Jumapili ni Sabato, ni ushetani. Lakini mimi nafikiri makusanyiko ya watu labda wako wanayokusanyika hivyo kwa maana ya kuabudu siku ya Jumapili, lakini sisi tunakusanyika kwa maana ya kumwabudu Mungu siku hiyo. Ni vitu tofauti. Wako wanayeabudu hiyo siku na wako wanayemwabudu Mungu siku hiyo. Hakuna maandiko yote yanayozungumzia kwamba Jumapili ni siku ya shetani. Hakuna mahali Biblia inakosema hii siku ya Jumapili hii shetani ndiye aliyeiumba. Kwa hiyo tukikusanyika Jumapili tutakuwa tunamtukuza shetani. Hakuna siku kama hiyo. Kwa Mungu akubariki. Vyote vilitoka kwa Bwana na vyote ni mali ya Bwana. Kama utakuwa na hoja nyingine, naamini tunaweza tukakutana ama kwenye mtandao au sehemu nyingine. Mungu akubariki sana.